Yeah. Nataka niwashow kitu leo haraka very fast. Eh? Sasa kuna kitu inaitwa freedom. I think hiyo ndo kitu last nitakuwa nimeiongelelea kwa hiyo video nimepost last. Freedom watu wameifake. Wameifake design yenye mpaka sahii imekuwa ngumu kurecognize freedom ni nini. Acheni niwapatie version yangu ya freedom ama reality yangu vile mi view freedom. Naona freedom ukipatiwa, kwanza freedom ni free, vile tu nilisema. Freedom, kwa wale husikia kizungu, nilimaanisha, nilikuwa naongelea freedom, nikasema freedom ni free. So, wakati mtu anakuambia ati tuseme kwa kitu fulani kama ulimkosea, huku mtaani ulimkosea na anataka na umeenda tu ukamwambia enyewe kuna vile nao nilikukosea lakini ningependa tukanyagie hii story. Alafu yeye akwambie ndio tukanyagie hiyo story, lazima unipatie kitu fulani, lazima ukuje na thao ama kwanza niwashe kishash, eh? Ama mtu akwambie lazima tuende kwa mchungaji fulani, tukae chini na yeye. Mchungaji unajua vizuri sana kwa hizo procedure lazima atakuitisha kitu kama ng'ombe ama mbuzi ama kwa wazee, acha tuende kwa wazee fulani. Wazee fulani ndo wakusamehe, wazee haukuwa na njaa. Watakwambia leta mbuzi tuchinje ama kondoo, bora tu wakule. Aya, ukisikia pia umeambiwa sijui ati lazima sacrifice fulani. Sasa hizi ni ma organization, ziite society vile unataka. Wakwambie lazima utoe sacrifice fulani. Haijalishi ni ya nini, haijalishi ni ya kitu iko hai, inaweza kuwa hata ni do. Lakini mara mingi utapata huitishwi do, na utaitishwa kuku juu hawataki kukula kuku, wanaweza kuitisha kitu yenye kidogo inastaajabisha. Wewe ujue hapo kwanza hawa watu hawaja ku let go. Freedom ni free, na kama watakuambia wamekuforgive, inafaa kuwa condition peke yake inakuanga kwa kuset mtu free ama tuseme ni kumsamehe, umemtoa kwa roho yako sasa, ama umemtoa kwa histori zako za watu wamekukosea, hayuko tena, hakuna zile details za kitu alikufanyia. Inakuanga tu na condition moja moja tu, na hiyo ni usirudie, do not repeat it. Hiyo ndo condition peke yake inapeanangwa kwa wakati mtu anasetiwa free. Ukiona umepatiwa condition ingine yenye si hiyo, ati leta ng'ombe, leta mbuzi, ati lazima tuende tukaoshwe na sijui na nini, lazima tufunge safari tuende mpaka place fulani, ati ndio usamehewe ile kitu ulifanya, ndio usetiwe free. Wewe jua unapimwa, hakuna freedom. Na utajua hii wakati utakosea tena, wakati utarudi kibahati mbaya, ama usikosee, upatikane kati ya watu wenye wamekosea, pengine wewe hujakosea lakini uko kati, utasikia hii kwanza si mara ya kwanza hii. Hii kwanza hii ni mahabusu. Utajua hawakukuset free vile walisema wamekuset free, sasa wamekusamehea we, sasa you are a free man, you can do as you want. My friend, walikudanganya. Ndio maana walikuambia wamekupiga fine, fine ya pesa fulani, na hiyo fine ikabidi umetoa. Ama watarudi wakwambie tumekupea bond, ukitaka kukua free toa bond. My friend, kwanza bond hata ni quite obvious, hakuna freedom uko nayo. Wanakudanganya uko free, lakini ukweli ni ati hauko free. Condition peke yake mtu anapewangwa wakati umesamehewa ama wakati umesetiwa free na mtu, inakuanga ni usirudie tena, do not repeat it again. Hiyo ndio sacrifice yenye unafaa utoe, hiyo ndio kugharamika. Na hii kitu fani, wakati mtu anakuset free, gharama ikuangi kwako wewe mwenye unasetiwa free, inakuanga kwake yeye mwenye anakuset free, juu yeye ndio itabidi akuforgive. Yeye ndio akusamehee, itabidi yeye mwenyewe ndio agharamike, si wewe mwenye unasamehewa. Kuna tofauti. Hizi makusamehewa za siku hizi naona mwenye anasamehewa ndio anagharamika. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo na hakuna kusema umesamehewa. Na hakuna kusetiwa free, umesetiwa free. Usidanganywe. Nishakwambia.